Ya kutumia umeme, lakini gesi ya kupikia. Na nimesikia kwenye risala yenu hapa kwamba pengine mitungi ipunguzwe punguzwe. Maombi yale natambua yalishafikishwa mpaka kwenye wizara, yanaendelea kutazamwa. Wako wale wenzangu na mimi mabachela, anataka yeye gesi akiwa kadogo kale akanaweza kakakaa wiki kulingana na kipato chake. Nafikiri tutafika huko ili kuhakikisha tunamvutia kila Mtanzania kutumia nishati safi. Matumizi ya nishati safi yana faida kwetu sote, kwenye mazingira yetu, lakini kwa afya zetu pia. Magonjwa ambayo mnayaona haya yanachangiwa pia na matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Sasa rais wetu amekuwa champion sana Tanzania, lakini duniani. Katika mikutano ya mabadiliko ya tabia nchi duniani amebeba ajenda hii, na pia waliweka commitment kule ya kutoa pesa kwa ajili ya kusapoti swala la mabadiliko ya tabia nchi. Dr. Samia ameendelea kuwa mstari wa mbele kulipigania kuhakikisha ya kwamba tunaondokana na uharibifu wa mazingira. Kwa sababu dunia ni moja, mnaweza mkawa nyinyi hamchafui sana, wanachafua wakubwa kule wenye viwanda vingi, lakini hewa hii hii tunayovuta ndio inazunguka. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpongeza Dr. Samia, rais wetu, na nataka niwahakikishie sauti anayopaza ile ikifanikiwa na wale mabwana wakasukuma pesa zile, kwa sababu wao ndio kwa kweli wanachafua mazingira kwa kiwango kikubwa, ili sasa mashirika kama haya yapate nguvu, yapate uwezeshaji, hata yale matatizo ya usafiri hayawezi kuwepo. Yale uliyosema sema mkurugenzi hayawezi kuwepo, kwa sababu fedha zikija zitagawanywa katika mashirika yenye mwelekeo kama huu na kwa ajili ya kusaidia utoaji wa elimu kule kwa wananchi. Sisi Umoja wa Wazazi, moja ya malengo yetu ni kusimamia mazingira pamoja na malezi bora, lakini ajenda ya mazingira tumekabidhiwa kikanuni.